Nimevalishwa na wafanyabiashara Mwanjelwa jamani. Nimekuwa kama mpiga karate. Ya, ameniambia yani kivaa hivi ni kama Diamond. Sasa sijui kama mnaona ni kweli au ni kutangaza biashara. Ile shati ni kubwa sana ile jamani kwa kweli. Ila watu wa Mbeya. Niliwaambia siku ile kama mimi nilifeli form 4, si ndio? Yes, elimu yangu kubwa mimi ni form 4. Na niliwaambia nilipofeli nikawa nimeenda kwa blaza zangu. Pale nyumbani kuna watoto wake wawili hao. Mmoja wakati nimefika tu siku ya kwanza akawa ananipanda panda kwenye mwili, kwenye miguu ananishikashika. Yule mtoto mwenzie akamwambia, wewe mwache yako bwana, amefeli. Yaani kama na ugonjwa hivi. Ni kama mtu na majipu sasa hataki akuguse kabisa. Naambia mwache usimshike. Ile hali iliniuma sana. Unajua ugenini ndio hivyo. Okay, kesho tukawa tumeenda kanisani. Nimefeli nikawa nimechomekea vizuri, nimeenda zangu kanisani. Tukafika kanisani, alafu shetani anapenda kutuandama ukifeli shule sijui kwa nini yani. Ndugu zetu kanisani pale, kumbe siku hiyo ndio tulikuwa tunachangia nini? Ujenzi wa kanisa. Kama kawaida makanisa lazima watangaze, jamani kama ni mara kwanza kuja kanisani usimame. Tukasimama kama watatu hivi. Leo kuna ujenzi wa kanisa, basi mtapita mbele muweze kuchangia kanisa. Mimi mfukoni nina buku tu na nimefeli shule. Tuko pale kanisani, akapita blaza ya kwanza, kumbe yule jamaa anafanya kazi sijui benki huko CRDB. Mimi ni mfanya biashara, akasema mimi nafanya kazi hapo CRDB, nitachangia milioni 1 na mifuko ya sementi, na nondo 7 na mifuko 9 ya sementi. Watu wakampigia makofi. Akasimama mdada wa watu mwingine, mimi ni mwalimu wa hii sekondari, nitachangia nondo sina mifuko 50 ya sementi na hela cash 500,000. Akampigia makofi. Ikafika zamu yangu, nimekaa pembeni kabisa, wakaja kuniita kule, karibu hapo kaka. Alafu kuna bwana mama fulani kanisani wanafiki hao, wakanifuata na vigelegele tokea kule kule, wakanileta mpaka mbele pale. Nikasema sasa na mimi leo nawanyosha. Karibu, wakanipa mimi, nikasema asante. Sasa nikawachanganya nisionekane mnyonge, nikasema naitwa Francis Mwambungu. Mimi ni agent wa wakala. Watu mbona kama ni kazi moja hiyo? Agent wa wakala. Wengine hawaelewi, wamekaa kimya tu. Nikasema mimi nitachangia mifuko ya sementi 50. Watu wakapiga makofi. Kumbe wao hawajanielewa, mimi nimesema mifuko, wao walijua sementi. Kwa sababu kwenye ujenzi wa nyumba yote kuna sehemu ikifika sio wanaweka mifuko pale katikati. Sasa ile ndio sehemu ambayo mimi niliona nitafanya. Sasa taarifa zikawa zimefika kwa blaza. Watu sasa mdogo wako amefaidi mifuko 50 ya sementi. Sasa blaza anajua kabisa hii kwa haina hela kabisa hii. Akaniuliza, wewe first job, wewe kanisani umeahidi nini? Nimesema mifuko ya sementi. Unatoa wapi? Ah, blaza, mbona hiyo nazagaa tu mtaani nitaokota. Sasa blaza akajua natania. Akasema wewe dogo, hiyo acha uongo. Akasema blaza tulia. Kwa hiyo tokea siku ile mimi kanisani naendaga kwa kuibia ibia. Mimi nishawaambia nisiwe muongo. Mimi moja ya kitu ambacho na uhakika kabisa siendi mbinguni. Yaani kama nitakufa hivi eti naenda mbinguni nitakuwa namsumbua Mungu tu. Wale wenzangu. Unajua kwenda mbinguni ni kipengele, labda Mungu arahisishe dhambi, lakini dhambi akikomaa kabisa amekomaa Mungu na kitabu chake pale hakuna anayetoboa. Ndio maana mimi najionaga mimi kutoboa mbinguni siwezi. Labda Mungu anisaidie toka wewe dogo njoo, fika nyasi hapo ndio shughuli zako. Yaani ma DJ wanaonaga raha kupiga tu. Unajua kipengele cha hapa shehe? Ipige tena tuone. Ipige kwa mara mwisho. Ya, ana mpenzi wake bebi wangu uko kazini. Ipige tena. Anachezea mashine, unachezea mashine baba. Chezea tena. Kuwa makini baba. Usipende kuchezea mashine ya baridi ile. Ile pale ni mashine jamani. Hapo nyie akili zenu nyie. Watu wa Makunguru mnanipa unga tu bila hela. Una pelekee juu dawa vitu vyake hivi. Asante sana kaka. Ya, kaka umemaliza? Yes, ni baridi, unapochezea mashine na baridi sio vizuri. Utaamsha watu wote kucheza hapa. Sasa mimi niwaambia kwenda mbinguni sitoboi.
Mimi najijua mimi dhambi zipo kwa kweli. Kama dhambi inakuelezewa. Okay, kumtamani mtu wa jirani yako dhambi. Sijui ukishiba sana ila naye Mungu hii dhambi sijui aliwekaje. Kuna dhambi zingine alikuwa anajiwekea tu. Ukishiba sana dhambi, sijui kumtamani mtu wa jirani yako dhambi, ukilewa dhambi, kuzini hii ni dhambi ambayo hakuna hata anayetoboa hii. Kwa sababu Mungu alisema uzini ukioa au kuolewa, lakini hapa shavuruga kila kitu. Mimi mwenyewe na madudu yangu, mimi na vitu Mungu mwenyewe akikaa akiniangalia sasa, Mungu wangu, yeye mwenyewe anastuka kwa sababu mimi na mavurugu. Okay, mimi ninaposema hivi vitu sio. Unajua kuna dhambi zingine Mungu asitoe jamani. Kwa mfano ya kutamani mke wa jirani yako hii. Unajua jamani, nyumba zilikuwa mbali. Moja iko hapa Uyole, nyingine sijui Saraga huko. Sasa wewe kweli ukifunga safari mpaka Saraga ilikuwa ni dhambi kweli. Lakini sasa hivi majirani tuko nao hapo hapo. Kwa hiyo ni ngumu kutoboa. Sasa kuna watu ambao wanajiamini kabisa wanaona wao wanaenda peponi. Mimi sina shida na nyie. Tutakutana huko huko mbinguni. Yeah. Yaani kuzungumzia peponi yeye hataki kabisa. Wela. Yeye anataka kwenye moto tu. Na hakuna kitu ambacho kitawauma walokole kama tunafika mbinguni Mungu anasema hamna dhambi, nimewasamehe wote. Watanuna walokole. Ila Mungu umetuuzi sana, bado kumkaribia Mungu tena. Mungu ana Ya, umekubali eh? Ya, tutakutana. Sasa mimi ninachosema hicho kwa sababu wengi tunakunywa bia, tunafanya vurugu zingine. Okay, hii ni rahisi. Inasemekana kwamba sisi wenye dhambi tutaenda wapi? Motoni. Tunafanyaje? Tunachomwa milele. Sio mbaya. Ambao wana dhambi wataenda wapi? Peponi, mbinguni. Wataimba na kuabudu milele. Ambao ukiangalia kwa makini na yenyewe ni adhabu. Yaani wewe uimbe milele tu unaona raha. Sisi tunachomwa milele, sawa? Tuko kwenye moto, lakini wewe wiki la kwanza unaimba tu sitabaki kama unaona raha. Wiki la pili mara miezi 6 unaimba kila siku, mwaka wa kwanza miaka 12 unaimba tu. Sisi ambao tuko kwenye moto tunaanza kuzoea adhabu. Sasa unajua kila adhabu unazoeleka. Kuna sehemu unajua Tanzania sisi ni wauni, unagundua kuna chimbo moto sio mwingi. Kwa eneo ni kama hili linazurura. Kwa mnapishana tu humu ndani, mmekufa wengine juzi wengine zamani, na vipi fresh unaenda huku unapishana. Unajua auni kuna jioni hilo unaelewa kuna sehemu moto sio mwingi ndio mnapoa hapo. Yaani kama jela. Manyampala ndio mnakaa sehemu ambazo moto haunguzi sana. Wakati mko kwenye moto mnasikia washikaji huko nje wanaimba kila siku, sitabaki kama nilivyo. Mungu mwenyewe anakuambia, Mungu anakuambia jamani tulieni. Na kule hamna star, hamna Diamond hao. Kule wanaoanzisha pambio kule ni hao malaika. Sisi kule tunatulia tunaitikia tu. Kwa sababu kule hamna star. Kwa hiyo unaimba na unaambiwa chakula cha wale ambao ni walokole kule ni nini? Asali, alafu hamna walokole huko. Mbona mnisupport? Asali na maziwa ndio chakula chao ambacho na kutoka kuimba kuna muda wanapumzika wanaenda kula asali na maziwa. Chakula ambacho hujawahi kula hata siku moja huko, wewe kula asali na maziwa bila hapa. Kwa hiyo ni chakula ambacho ukiangalia kwa makini unarahisisha tu koo, unalainisha koo ili kurudi tena kuimba. Kwa hakuna kutulia, unaimba, sisi kwenye moto tunazoea. Na siku ya mwisho inakuwa kama hivi ambavyo tumekaa wote hapa. Maanake Mungu ndo amekaa hapa mbele na skrini yake anapitia maisha ya kila mtu. Unapopeleka moto Mungu anaangalia kabisa. Sema, wewe hii style inaitwaje? Unamwambia samani Mungu inaitwa popo kanyambingu. Mungu anakuambia wewe unaona cha kunyea unataka kunyea mbingu, si ndio? Alafu unajua binadamu nyinyi ni wabaya sana. Yaani mnastahili popo kanyea mbingu. Yaani ndio vingine vya kunyea kabisa. Anakuambia haya njoo kwa kipotoshi, hii style inaitwaje? Na mimi nilikuta tu inaitwa tumamchicha Mungu. Haya pita pale. Kwa hiyo tunakuwa na makundi tofauti. Yes, comedian anakuja. Na hapa mimi sioni anayetoboa kwa kweli mbinguni hapa. Kwa hiyo tunakuwa tuko wengi kama hivi, ndio hivyo Mungu malaika anaanza kupita sehemu mbalimbali, anakuta kama blaza hapa. Anakwambia, njoo ni ulikuwa unaenda guest unaandika majina ya uongo sio ya kwako. Unajua kuna watu wanaandika guest wanaandika majina ambayo sio yao. Kwa hiyo Mungu anapitia, ndio maana nasema mimi siwezi. Hata mimi mwenyewe Mungu pale malaika anapita ndo anapiga kichwa tap kipotoshi. Mzee wa bia za moto. Unamwambia malaika hayo amepita bwana, mbona unaanza kuchongea kwa Mungu? Jamani, asanteni sana, naitwa Kipotoshi.